Kwa awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa siku hii ya leo. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mechi ya kesho dhidi ya wapinzani wetu Yanga. Tumejipanga vizuri, tupo vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini ifikapo kesho tutakwenda kufanya vizuri na tutaweza kwenda kupata ushindi.
Okay. Mpo wachezaji wengi wapya katika kikosi cha Kagera Sugar tofauti na msimu uliopita. Kwa namna ambavyo wewe kwa uwakilishi wa wachezaji wenzako tayari unauona muunganiko wa kuzungumza lugha moja, lakini pia wa kuelewana kiwanjani, kuwapatia wanakagera matokeo mazuri.
Yes, tupo wachezaji wapya wengi kama mlivyoona mechi yetu ya kwanza dhidi ya Singida. Tumecheza vizuri, japokuwa ni wachezaji wapya lakini tumecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wapinzani wetu kesho Yanga waje kwa tahadhari, itakuwa ni mchezo mzuri na pia ni mchezo mgumu sana kwao. Kwa kiujumla tupo vizuri sana, tumejiandaa vizuri na naamini kupitia Mwenyezi Mungu tutaweza kwenda kupata matokeo mazuri ifikapo kesho.
Baada ya kupoteza mchezo uliopita, mnakwenda kukutana na Yanga ambayo kwa hivi karibuni kwenye michezo yake ambayo imecheza nje ya ligi imepata kuwafuatilia wapinzani wao wamekuwa vizuri. Kama wachezaji, kipi mnaambiana mwapo kambini kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya maajabu hapo kesho, lakini pia morali kuelekea mchezo huo ipoje?
Morali tunayo, morali ni kubwa ya kupitia game ya kwanza mpaka game ya Yanga, morali yetu ni ile ile kubwa, ila kwa sasa morali imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kikubwa pia tunawakaribisha mashabiki wetu kesho Kagera Sugar waweze kufika kwa wingi, naamini tutapata matokeo mazuri.
Tomorrow we're having a very big task against Young Africans, which is a very tough team here in East and Central Africa. Everybody knows that team, apart from maybe the young ones. So we're ready for that team, and it's going to be a very good exposure for our team, because playing such a team, it means a lot to us. So this will not also mean that because they are so strong, they are going to just pass through like as if you are passing through the banana leaves, but they are going to face a very, very hard challenge so that maybe they can win. But otherwise, we're also very ready for tomorrow's game.
Okay, coach, tomorrow is your second game in NBC Premier League 2024-2025, but for Yanga, it's their first game. Is that an advantage for you?
No, it's not an advantage to me because they have been playing hard matches than this one where they are going to play. So they do have an upper hand, and in most cases they have been training very hard than even us. And they're having a player who are playing in the national teams, like 8 of them or 10. So it means they are stronger than us, but it's not going to be an easy task for them also because you're ready for that game.
Coach, sorry, somehow in Swahili, unaweza kuambia nini mashabiki wa Kagera Sugar?
Kitu ambayo naweza sema kwa mashabiki wakuje wengi washangilie timu yao kwamba wako home. Ndio.
Your promise for this season?
Yeah, what I can promise is that we are going to be in top 8.
Top 8.
Yeah.
Kocha, unaingia na tahadhari gani katika mchezo huu wakati tunavyojua unakwenda kucheza na timu kubwa ambayo makosa yenu inakuwa fursa kwao?
Kitu ambayo tunakuja nacho kuona kwamba hatufungwi dakika za kwanza. Hicho ni kitu muhimu, na najua kifungwa dakika za kwanza plani zozote zinapotea, lakini tunataka tujikaze kuona kwamba tumaliza kipindi, I mean, first half kabla hatujafungwa. Hapo tuangalie vipi itakuwaje kwa kipindi cha pili.